Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kukanusha taarifa za uzushi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2020 kuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa homa inayosababishwa na virusi vya aina ya korona jijini Arusha. Timu ya ufuatiliaji wa magonjwa ya milipuko ya jiji la Arusha imefanya ufuatiliaji na kubaini taarifa hizo hazina ukweli. Raia huyo wa China ambaye umri wake ni miaka 33 ana muda wa siku 15 tokea ameingia nchini, ambapo alikaa Dar es Salaam kwa muda wa siku 2, na alipofika uwanja wa ndege Dar es Salaam alipimwa afya yake na hakuwa na dalili zozote za homa inayosababishwa na virusi hivyo. Na alisafiri kuja Arusha tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020, ambapo hadi sasa tunapozungumza mshukiwa yupo na afya njema na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Hivyo basi, ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Arusha inauthibitishia umma kuwa mshukiwa hana dalili zozote zinazoashiria kuwa na mafua yanayosababishwa na virusi aina ya nCoV 2019, ambazo dalili hizo ni mafua, kikohozi, homa kali, kichwa kuuma, mwili kuchoka na kupumua kwa shida. Ndugu wanahabari, tunapenda kutoa ushauri kwa umma kuwa tusipende kutoa taarifa kama hizi ambazo zinaweza kuathiri nchi yetu kwenye nyanja za kijamii, kisiasa na kiuchumi kwa ujumla, kwa kuwa taarifa hizi hutolewa na mamlaka husika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Imesoma kwenu na mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha.